Hafla hiyo ya maombi iliongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa, Mhashamu Martin Kivuva Musonde.
Leo ni siku kuu yetu ya kipekee kila mwaka.
Katika hafla hii, acolytes wawili wamepewa daraja la ushemasi wakianza safari yao ya utumishi rasmi ndani ya kanisa.
Waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Na ahidi.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Na ahidi.
Sasa ni rasmi kwamba tunao mashemasi Reverend Deacon Thomas Kitili na Reverend Deacon Joseph Odhiambo. Tunawaalika maparoko wao waweze kuwavalisha mavazi ya rasmi ya
Waumini waliohudhuria waliungana katika sala na tafakari wakiwa na lengo moja la kuimarisha imani na kuomba baraka kwa taifa na jamii zao.
Na tukiwepo hapa ni nafasi ya kumwambia Mungu yale yote ambayo mtoto mwambia mzazi wake kama amekuwa mbali na hajafika. Akifika anamweleza, unajua fulani alinichapa, unajua fulani alininyima chakula, unajua fulani ilitutembelea akatuletea maharage na kadhalika. It's a day we talk with God. Na tumeanza kwa njia ya msalaba. Kuna wale walioanza saa 10 usiku, wengine tumemalizia saa hizi saa 4 na robo. Na nia yake ni kusali. If you want to be happy, if you want to be a friend of God, if you want to be a friend of your father or your mother, you must keep contact, quick contact zako naye. Katika misa hii ni misa ambayo inatuleta pamoja kama jimbo. Mapadi wote wamefunga maparokia, tuwe hapa. Wengine watabidi warudi asubuhi, jioni, asubuhi hii ya jioni wawe nyumbani. Because this is so important. Tunao mapadi wetu wengi ambao wamehudhuria, tuwapigie makofi na wao wajisikie wapo, mapadi wapo.
Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa, Martin Kivuva, amewataka Wakenya kuendelea kuwa na imani kwa Kristo, kushikamana katika maombi na kuliombea taifa kila siku, akisisitiza kuwa maombi ndiyo msingi wa amani na mshikamano wa jamii.
Tuombe Mungu atupe njia ambazo, and we know the best way always ni kuitana katika ujirani, ni kuitana katika jamii, ni kuitana katika familia. Nipende kusema we have a privilege kwamba nchi yetu ni nchi ya maadili mazuri yanayoitwa ya Kikristu, ya dini ya Kiislamu na madhehebu mengine. Kama kuna watu wasioamini Mungu, sijui hawapo, najua hata wale ambao ni wajadi wazee wetu zamani walienda chini ya miti na kuomba.
Hafla hiyo ya maombi ya kila mwaka inatajwa kuwa na umuhimu mkubwa kwa waumini wa Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa, kwani inatoa fursa ya kujifunza kuimarika kiroho. Kutoka kanisa la Our Lady of Good Hope Shrine Bura, kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Gabriel Mokoma nikiripotia Radio Tumaini.